Hapa wanafunzi hawa wanapenda michezo. Walimu wao wakaniambia wewe ndio mlezi wa shule. Sasa wanafunzi wetu haiwezekani ukaja hivi hivi. Sasa niko tayari kuanza na wanafunzi hawa. Nahitaji wapokee mipira miwili ambao ni football na netball, lakini na jezi hizo tumewapa hizo mnazoziona, watakuwa wanafanyia mazoezi. Michezo ye! Michezo ye! Mama Samia oye! Mheshimiwa diwani wetu oye! Wenye viti wa vitongoji na vijiji oye! Afisa elimu na wataalamu wake oye! Mtapokea mpira mmoja kwa maana ya football, lakini pia mtapokea jezi pea moja, na mtapokea kipenga, na mtapokea na kadi. Hapo vipi? Zimekamilika hapo? Na viomba visogee hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti awakabidhi.
Captain, captain, captain.
Jamani, wanaomba maiki hapa, maiki nyingine hii. Okay.
Kama captain wa timu ya Sama, tunakuomba Mheshimiwa NYIHITA shilingi 10,000.
Ndio. Hongera sana. Keshi jamani, napokea 10,000, hesabu zinaongezeka kule. Nasema hivi, nije na mpira ambao watakuwa wanacheza wanawake wa timu ya Kiabwinonyi na kule Samo. Kwa hiyo wanawake hawa wasionewe. Naomba mpira huu apokee Madam Grace, ndiye atakuwa anautunza kwa ajili ya wanawake wa Kiabwinonyi na Samo, wao wanakuja kucheza. Nikasema hivi, waga tunaita kuna maveterani, si hivyo? Wale wazee si wapo? Na wao wanacheza huu mpira. Nikamkabidhi mkuu wa shule, wale wazee wakitaka burudani wanakuja kucheza hapa. Mkuu atakuwa anatoa, wazee wanapata burudani.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Makuli Mahoro au kwa jina la utani Mbegu, hizo ambazo zina. Asante sana na kuongezea hii katibu.
Nilizokuwa nazo zimeishia hapa. Nina deni moja tu. Hizi timu zitacheza, lakini mwisho wa siku wataanza kusema mara mpira huu wa Samo leo usicheze, mara wa Kiabwinonyi. Siku ya Jumapili wakati nakuja hapa nitaleta mpira wa kuchezea fainali. Huo utakuwa ni football wa kuchezea nini? Ili tuondoe malalamiko, Kiabwinonyi atutoe mpira wetu kucheza fainali, Samo atutoe mpira wetu kucheza fainali. Nitaleta mpira wa kuchezea fainali Jumapili. Kwa hiyo wanawake burudani itaendelea, wazee burudani itaendelea, vijana burudani itaendelea, na watoto wetu burudani itaendelea. Burudani oye! Kama nilivyosema, leo sikuja kwenye harambee. Leo tulikuja kusalimia, kurudisha miguu. Naomba nishukuru wananchi wote mliokuja hapa kwa ajili ya hafla hii. Lakini pia ninaomba niwashukuru sana watoto wetu kwa uvumilivu mkubwa waliouonyesha tangu asubuhi, wameshinda na njaa mpaka sasa hivi, ni wameonyesha mapenzi hali ya juu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia Niwashukuru viongozi wa chama na serikali wote ambao mko hapa na waalikwa wote kwa upendo wenu wa dhati. Mmevumilia, mmekuwa na njaa mpaka sasa, lakini hakuna aliyeondoka mpaka tunahitimisha swala hili. Ndugu zangu, mimi hii kama ninavyorudia kusema, hii sio harambee. Badala yake tulialikwa kuja kula. Kwa hiyo tunaamini wanaKyabunyonyi wamejipanga vizuri.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.